Wakenya wenzangu, hii najua mliisikia lakini hamukuitilia maanani. Sasa nataka kuwaambia uzito mahali iko na mbona imechanganya Ruto na watu wake. Kwa majina ni Oigara, the true son of the soil, the true son of Kenya. Sawa, juzi ulisikia Matiang'i akisema hivi, tunataka kufanya inquiries for those people who have been killed before and now. Akataja Msando, Kenei, akataja Jacob Juma. But here is the main point, mahali imechanganya watu wengi. Anyway, sikiza venye alisema.
Investigated. Whether we start with Msando, we come to Jacob Juma, we come to Kenei, we come to River Yala and everything else. Let these things be investigated by an open public inquest, so that this is not the
After hapo, so my point is somewhere called Kenei. Kenei was a police officer attached to William Ruto's office when he was a deputy president. Unfortunately, he was killed due to saga ya mabunduki. Kulikuwa na mabunduki zilikuwa zinataka kuuzwa Kenya, so kulikuwa na Ruto involved, yani accused. Kulikuwa na Echesa na watu wengine wenye hawajulikani. So wale watu tunajua ni Echesa na Ruto. So and that time Matiang'i was the Minister for Interior, ndio Kenei aliuawa. So when Matiang'i mentioned Kenei, he knows more about Kenei's death. Aliwaambia mkikuja na maneno ya Yala, River Yala, I will expose you with Kenei. I will expose you with Yebei. I will expose you na mambo mengine ya Jacob Juma, mambo mengine ya Chris Msando. So henceforth, watu wa Ruto na Ruto mwenyewe, they will avoid associating Matiang'i with River Yala because Matiang'i knows more about the death of Kenei. Why? Matiang'i knows more about the death of Msando, Jacob Juma, because he was the Minister of Interior. He has all the information. So Matiang'i aliwakanyaga kidole, walijaribu kumuguzaguza kwa mgongo, yeye akaamua kuwakanyaga kidole.